Mahakama Kuu imempa Rais Uhuru Kenyatta siku 14 kukubali uteuzi wa majaji sita na kisha kuwaapisha, la sivyo majaji hao watazingatiwa kuwa wameteuliwa kihalali na kuapishwa na Jaji Mkuu Martha Koome. Rais Kenyatta alikataa kuwaidhinisha majaji hao ambao walipendekezwa na tume kuajiri wafanyikazi katika mahakama JSC kwa misingi ya maadili. Mwanahabari Nicholas Wambua anaripoti zaidi.
Majaji hao sita ni Joel Ngugi, George Odunga, Weldon Korir, Aggrey Muchelule, msajili mkuu wa mahakama kuu Judy Omange na hakimu mkuu Evans Kiago. Katika uamuzi wa majaji wa mahakama kuu James Wakiaga, George Dulu na William Musyoka, Rais Uhuru Kenyatta ana siku 14 kuidhinisha sita hao kama majaji. La si hivyo,
It shall be presumed that his power to make them has expired and his office becomes functus so far as the appointments are concerned, and the six nominees shall be deemed duly appointed.
sita hao ni miongoni mwa majaji 41 waliopendekezwa na jaji mkuu mstaafu David Maraga kupandishwa daraja. Baada ya vuta ni kuvute, Rais Uhuru Kenyatta akawaidhinisha 34 na kuacha nje sita.
That subsequent to their being deemed appointed under B above, the third respondent, in conjunction with the first interested party, shall be at liberty to take all necessary steps to swear the six judges.
Uamuzi wa mahakama kuu unatarajiwa kuendeleza vuta ni kuvute baina ya mahakama na ofisi ya rais.
That is my fear. We will not have a judiciary.
Aliyekuwa jaji mkuu David Maraga alikosoa msimamo wa rais akisema alikuwa amewahukumu majaji hao sita mbele ya macho ya wananchi.
His Excellency the President will not abdicate his role as head of state and government to appoint persons with a questionable record to serve the nation in the solemn role of judge.
These judges have been condemned and hard. Eh? Because now, I mean, in the eyes of the public, these are the corrupt judges who the president was talking about. That is the message out there.
Mvutano baina ya idara ya mahakama na ofisi ya rais ulijitokeza wazi baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 baada ya mahakama ya upeo kutupilia mbali matokeo ya uchaguzi mkuu. Rais Uhuru Kenyatta akighadhabika hadharani.
Wacha nicheke kwa sababu nafikiri kwa sababu ya hizo nguo wanavaa wanaona Wakenya wengine ni wajinga.
Kwa mujibu wa uamuzi wa majaji watatu wa mahakama kuu, baada ya siku 14, Jaji Mkuu Martha Koome atatakiwa kuwaapisha majaji hao sita na kuanza kazi mara moja. Uamuzi huu ni msururu wa maamuzi ya mahakama yanayoonekana kupinga msimamo wa Rais Uhuru Kenyatta. Mahakama ya rufaa kudumisha uamuzi wa mahakama kuu kusitisha mchakato wa marekebisho ya katiba kupitia mswada wa BBI. Na hivi majuzi mahakama kuu iliamuru kwamba hatua ya serikali kuandikisha Wakenya kupokea vitambulisho vipya vya huduma namba ilikiuka katiba. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.
Mtazamaji, Halmashauri ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao hapa nchini NCPB imesema kuwa hifadhi ya kitaifa ya chakula